Mtoto wetu tungekuwa naye, lakini kisima kiko wazi, mtoto kapanda katumbukia, watu wako mbali. Inafikia mahali mzazi, mtoto ameondoka, ujui mtoto kaenda wapi, umehangaika kutafuta kwa majirani hujampata, kumbe mtoto kashatumbukia kwenye kisima muda mrefu. Unakuja kugundua muda umekwenda, mtoto kama hivi amepoteza maisha. Kwa hiyo mimi ni washauri ndugu zangu, wale wote ambao mna visima, una mashimo marefu, jitahidi ukinge shimo, sababu sio mtoto tu leo kapoteza maisha, anaweza akatokea hata mtu mzima, ukidumbukia humu kutoka inakuwa ni ngumu, kwa sababu visima vinakuwa virefu. Kwa hiyo mimi niwaombe tujitahidi kupeana elimu hii. Leo hii nimemkuta mwenzako, kesho nakuta wewe. Utabaki unamlaumu mtu jirani, kumbe mwenye kisima anatakiwa akitunze kisima vizuri ili haya mambo yasiweze kutoka katika jamii zetu. Kwa hiyo niwasihi sana tujitahidi, wale wote wenye visima, mashimo ya choo na mashimo mengine ambayo mnayatumia, myaweke katika usalama ambao utakuwa unalinda haki zetu wote pamoja na haki za wengine. Kwa hiyo mimi nadhani nawasihi kwa hilo, tumshukuru Mwenyezi Mungu maana yeye ndo anayepanga, lakini vitu vingine vinaweza kuepukika. Tujitahidi sana kuweza kuzuia haya majanga yasiweze kutokea.
Nathibitisha kutokea kifo cha mtoto wa kike ana umri wa miaka 3. Kilichotokea hatujui kimetokea lini, kwa sababu tumegundua leo kwenye kisima, amefia kwenye kisima, lakini jana wazazi wake walikuja nyumbani kumtafuta. Nikamwambia mtoto huyu atapatikana, kumbe ameshadumbukia, inaonekana amepotea toka majuzi. Wanamtafuta wazazi wake. Sasa mimi ni wasihi wananchi wa mtaa wangu wa Rungwa, kila siku huwa nawapa elimu kwa ajili ya kufunika visima wasiache wazi. Kwa naomba wazingatie hilo, kwa sababu kifo kinauma, kifo kinasikitisha. Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.